Ndoto gani sasa hiyo? Mama akamtaka afute safari ya kwenda Paris mazee. Noma sana hii. Mama akampigia Chika na cheka kishenzi yani. Akasema yeye ni mama yake MONICA. Anamjua vizuri sana. Sababu ya kusafiri kwenda Paris anajua ni wivu alionao kwa Chika tu. Sasa wakati Bobo anauza bidhaa zake hapa, kuna gari kapaki hapa dukani na nini, akashuka Sharon mazee. Mwamba akapaniki kishenzi unaambiwa. Ikabidi amuulize, yule mwanaume ni nani? Rafiki yangu tu. Yupi? Wewe ni kiziwe? Nimesema ni rafiki yangu, hebu niache huko. Bobo akapaniki hapa. Pale pale kikaamshwa mazee. Ikabidi watu waingilie kati sasa. Hali ya Sharon ikabadilika pale pale. Sasa hospitali wakaambiwa kuwa kutokana na hali ya Sharon anapaswa afanyiwe upasuaji, maana muda wa kujifungua umefika na gharama za upasuaji ni kama 600,000 hivi, na wakichelewa tu kulipia wanaweza kumpoteza mtoto pamoja na mama. Bobo akaomba sana MONICA msaidie kulipia hili deni na nini, maana hataki kumpoteza mke wake na mwanae. MONICA akasema atalipia gharama zote hapa. Baada ya muda dokta akaleta majibu. Kabla dokta hajasema, Bobo akazimia, acha waanze kumpepea hapa. Dokta akasema mke wake amejifungua mtoto wa kike, halafu yeye anazimia tena. Bobo akashtuka. Basi pongezi zikawa nyingi mno pale mazee na nini. Mwana alifurahi kinomo naambiwa. Akamshukuru sana MONICA kwa msaada wake hapa. MONICA ikabidi aende kumpa taarifa mzee wake unaambiwa, maana amelazwa kwenye hospitali hii. Lakini bahati mbaya alipoingia wodini tu akakuta mzee wake ameshakata kauli kitambo tu. Hey, MONICA aliumia kishenzi unaambiwa, akalia kama mtoto mdogo mazee. Baba yake mwendo ameumaliza hapa. Inaumiza sana hii eh? Kabla mazishi ya mzee wake, MONICA akaambiwa amepata scholarship. Alishukuru kishenzi unaambiwa, lakini akaambiwa kuwa ataenda Paris ndani ya wiki 6 zijazo. Sasa huu ni mtihani mzito sana kwa MONICA, maana mzee wake amefariki na bado hajafanya mazishi, kwa hiyo ni ngumu sana kuondoka ndani ya huo muda. Kamsi akamtaka aende Paris maana amepambana sana ise, lakini nahitaji kumpumzisha baba yangu. Baada ya siku kupita, MONICA akaleta taarifa kuwa wanatakiwa kutoa milioni 2 kwa ajili ya mazishi ya mzee wao na wote wanapaswa kuchangia hapa. Mama akawa amejitoa kwenye huu mchango, akasema hana pesa. Bobo naye akasema ameanzisha biashara yake hivi karibuni na anapambana kumlisha mtoto wake hapa, kwa hiyo hana pesa pia. Vipi Chika? Chika na mume wake wamesema hawana pesa, wote wana matatizo. Pasco ana tatizo la moyo, pesa yao yote inaenda huko. Amesema hana kwa sasa, kwa hiyo tunamzikaje mzee? Sharon akaondoka kwanza, maana mada haimuhusu hii. Bobo akasema, dada MONICA, unaweza kufanya hivyo, hauna majukumu kama sisi na biashara yako inaenda vizuri tu. Gengenge genge. Wakati wanazungumza, Sharon akarudi kwenye siti yake. Sina majukumu kwa sababu sina mme, si ndio? MONICA umeanza. Shida nini? Masuala ya mme nani kayaleta hapa? Una majukumu gani wewe? Tukiongea nini kitatokea? Ulibeba mabegi yako hapo ukakimbia. Uliniachia familia. Una majukumu gani sasa? Haujui kama wewe ni uzao wa kwanza eh? Tukisema tutapata shida gani? Wewe ni uzao wa kwanza. Unapaswa kumzika baba yako, utaki ustaki. MONICA akakumbuka mzee wake alimwambia kuwa aangalie maisha yake na apambanie ndoto zake. MONICA akasema, nililipa dialysis ya mzee kila wiki 60,000. Nililipa gharama zote za matibabu, nikalipa gharama za mochwari, nikaupeleka mwili wake kijijini, kwa sababu mlikataa tu kufanya yote hayo. Mnakaa bila kufanya kitu kwa sababu MONICA atakuja kufanya. Hapana, mmenisikia? Nimesema hapana, sitafanya. Nyie watu hamna shukurani. MONICA nyamaza, watu wakikusikia huko nje wanaweza kuhisi pengine umeijenga hii nyumba. Sharon akala kofi, MONICA naye akala kofi. Hey, ni makofi tu hapa. MONICA akakumbuka siku aliyokuja Bobo anaomba msaada pana nini, alivyompa pesa bure, kisha akamlipia bili hospitali, leo kampiga kofi. Noma sana ise. MONICA likiamsha kishenzi unaambiwa. Akasema hata mzika baba yake, kisha akawa amesepa. Hey, hakuna aliyekuwa naamini hata kidogo. Kesho yake asubuhi Bobo alipofika dukani akakuta bango limeandikwa kuwa duka linapangishwa. Alipoulizia kwa majirani akaambiwa dada yake amehama kitambo tu, sasa vitu vyake itakuwaje? Upande wa pili Kuchika akampigia simu mama yake. Kabla hajaongea chochote, mama akamfikishia taarifa za MONICA. Dada yako MONICA kafungua mdomo wake kwa mamlaka yote kabisa, akasema ataleta pesa yote kwa ajili ya mazishi ya baba yake. MONICA kabadilika. MONICA wa sasa ni shetani Chika. Sijawahi kuiona ile hasira kwa MONICA tangu azaliwe. Sijui amepatwa na nini aisee. Chika akasema Pasco amefariki. He! Mama akapiga kunga kishenzi unaambiwa. Mama anawaza pesa atakuwa anapewa na nani tena? Kama mtu aliyekuwa anampa pesa amefariki. Mama alilia kishenzi unaambiwa. Baada ya miaka 2 kupita, Ebiba amekuwa mkubwa sasa, Chika naye amerudi nchini. Muda wote bibi alikuwa analewa tu, maisha yamebadilika kabisa kwake baada ya kifo cha Pasco. Yaani kwa sasa Chika anakunywa pombe asubuhi hadi jioni. Noma sana ise. Sharon kwa sasa hana muda wa kukaa nyumbani kabisa. Hapa ndo anarudi nyumbani baada ya siku 2 kupita na nini. Mama analalamika kaachiwa mtoto hapa. Noma sana ise. Sharon anasema anafanya hivi kwa sababu ndani hakuna chakula, hataki kabisa afie hapa ndani. Noma sana hii. Bobo baada ya kupiganisha sana leo akarudi na 3,000. Hapa mtoto wale, familia ile, wataishi vipi hapa mazee? Mama alikuwa analalamika tu. Sasa Chika kama kawaida asubuhi na mapema tu anachukua supu yake na anashushia na pombe. Yaani anatumia pesa yake vizuri unaambiwa. Haya maisha hayapendi kishenzi Bobo. Chika, hakuna chakula ndani. Halafu uko hapo unakunywa supu na pombe tu. Unategemea wengine tunakula nini sasa? Njoo unyonye matiti yangu haya hapa. Njoo unyonye, yamejaa. Kwani nyie ni watoto? Bobo akasema hata sishangai. Ndio maana Mungu alikupa kila kitu, halafu akakupokonya tena. He?
Bobo akagusa kwenye mfupa, kikapigwa kishenzi hapa. Chika naye atakaki kabisa unyonge. Mama ikabidi aingilie kati sasa mazee. Chika amemind kinomu naambiwa. Mama ikabidi ajue tatizo nini sasa hapa. Hii roho mbaya yako inanifanya nifikirie mara mbili kama mimi ni mama yako kweli au la. Wewe una roho mbaya na mbinafsi. Chika akasema wewe ni mnafiki. Ni bora niwe mbinafsi na roho mbaya kuliko kuwa Monica mpya. Unamaanisha nini? Usijifanye hujui ninachoongelea. Sikuelewi. Kumtaka Monica nisaidie, hawasaidie wadogo zake, hilo ni kosa. Mama, unajua ulimfanyia kitu kibaya Monica, ulimfanya kama muovu. Mama, Monica alikuwa mtoto wako kweli? Ulimzaa Monica kweli wewe? Sijui mama anawezaje kumfanyia vile mwanae. Mama, wewe ni shetani. Inawezekana shetani ni kitu cha kawaida sana, lakini mama wewe ni mchawi. Siwezi kukubali unifanyie mimi hivyo. Chika kawa amesepa mazee. Mama haamini kabisa haya maneno. Ikabidi amuulize Bobo kama kilichosemwa ni kweli. Bobo hakuwa na majibu hapa na nini, akanyenyuka kisha akasepa. Mida fulani hivi mama akawa anapambana sana kumzuia Sharon asiondoke, lakini bahati mbaya akajikwaa mlangoni akadondoka chini. Hey! Bibi akasepa hana muda na mtu. Mama alipiga kelele kishenzi yani. Muda huo Chika alikuwa anaangalia tu, hataki kabisa kujisumbua kutoa msaada. Hali ya mama ikazidi kuwa mbaya, mguu umevimba mazee, ikabidi Bobo ampeleke hospitali. Sasa mama akawa anapambana sana kufanya kila kitu akiwa na Ebube. Haikuchukua muda sana, Sharon naye anatoka na mabegi yake akawa anasepa. Hataki kuendelea kubaki hapa na nini, akamwachia mtoto bibi yake. Noma sana hii. Chika yeye muda wote yuko tungi tu, anapiga mdogo mdogo na nini. Mama akaja kumwomba kama vipi amsaidie kumuosha mtoto, lakini bibi akagoma, hana huo muda kabisa. Pale pale akafika Bobo na nini, akaambiwa Sharon amesepa na mabegi yake yote ise. Alipompigia simu yake ilikuwa imezima mazee. Noma sana hii. Kwa hiyo baba mtoto ikabidi aende kumuosha mwanae tu, hakuna namna tena. Huku Monica maisha amemnyokea mazee, amebadilika kabisa ise. Kwa sasa anamiliki kiwanda chake cha kutengeneza nguo na nini. Hii ilikuwa ni ndoto yake ya muda mrefu sana, hatimaye imetimia mazee. Monica kwa sasa anaishi kwenye mjengo mkali kinomu na mbiwa. Anaishi na huyu mchumba wake anaitwa Nato. Wanapendana kishenzi hao washikaji, yani wanaishi kishikaji kinoma yani. Mwana anamjali sana mchumba wake na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Sasa Monica kusahau kumpiga surprise mshikaji wake Kamsi. Hata alipokuwa nje ya nchi bado alikuwa anamtumia pesa na vitu ka hizo mtu wangu. Mwisho Kamsi akampongeza kinoma Monica kwa kumpata wake wa maisha. Pale pale Nato akafika. Basi utambulisho ukawa mwingi pale na nini. Sasa tangu Monica amerudi nchini bado hajaenda kuiona familia yake, na Nato anasisitiza kinoma waende ili apate baraka za mama yake. Monica hataki kabisa baraka za mama yake na nini, anaziona ni kama laana tu hivi. Labda ni muda wa kuwasamehe. Hivi ulisikia Pasco amefariki? Hizi taarifa zikamshtua sana Monica. Kilimtokea nini? Nilisikia alikuwa na tatizo la moyo. Hizi taarifa zilimpa mawazo sana Monica. Nato akaiona hali ya Monica haipo vizuri kabisa, ikabidi amsaidie sasa. Akaamua kumpigia simu Kamsi ili kama vipi wasaidizane namna ya kumaliza tatizo la Monica na familia yake, maana linamtesa sana kwa sasa. Kamsi akaahidi kuzungumza naye na nini vitu ka hizo mtu wangu. Kamsi na Nato ikabidi amkalishe kikao ili amalize tofauti yake na familia yake. Haukustahili walichokufanyia, hebu jiangalie sasa hivi unafanikiwa, Mungu anaonekana kwako. Hebu kuwa mwema kwa kila mtu, uwe mwenye huruma, sameheaneni kama ambavyo Mungu alikusamehe wewe. Waefeso 4:32. Msamaha haimaanishi unafuta walichokufanyia, bali unaiweka akili yako huru. Tafadhali usiweke haya maumivu kwenye haya maisha yako mazuri. Achilia, sio kwa ajili yao, bali kwa ajili yako. Wakati huo machozi yalikuwa yanamtoka tu Monica. Mwisho Monica akarudi nyumbani kutengeneza kama ambavyo aliambiwa ise. Sasa alipofika nyumbani, kila mtu alikuwa anamshangaa hapa. Hey, Monica huyu sio yule tena waliomzoea. Mama alipomtazama akapigwa na butwaa zito mazee. Hakuna aliyekuwa naamini kama Monica maisha yake amenyooka hivi. Monica ikabidi amfuate Bube. Anaona mtoto mdogo anateseka hapa na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Chika akaongoza jahazi la kwenda kuomba msamaha. Mama pamoja na Bobo wote wakala goti chini, lakini Monica akawanyanyua wote isee. Ana moyo wa huruma sana mazee. Mwisho akaungana wote kufanya usafi hapa nyumbani ili walau mazingira yaonekane vizuri, maana palikuwa pachafu kishenzi unaambiwa. Hakuna mtu aliyekuwa tayari kufanya usafi hapa. Mlevi naye akatupa chupa zake kule, noma sana isee. Baada ya muda utambulisho ukaanza hapa. Monica akamtambulisha mchumba wake Nato kwa mama yake na nini. Mama akajua pesa hii hapa sasa imejileta yenyewe. Mama akaanza kuimba, The Lord has done it finally, finally, finally. Mimi nilijua utaniheshimisha kwenye hii nyumba. Mama akatoa sifa nyingi mno hapa na nini, lakini Monica anamjua vizuri sana mama yake. Unamwona huyu msichana unayetaka kumwoa, nilijua tangu akiwa mdogo atakuja kunikomboa tu. Nato akasema wamekuja kualika kwenye harusi yao. Unanialika vipi kwenye harusi wakati mimi ndo mama wa bibi harusi? Mama akaagiza aletewe karatasi na kalamu aorodheshe vitu ambavyo wanataka apewa isee. Monica akasema tayari wameshaonana na wazee na wameshalipa kila kitu. He, Mama akachoka mazee. Kwa hiyo MONICA, unataka mimi niwe mgeni kwenye harusi yako? MONICA, mimi ni mama yako. Yaani hakuna kilichobadilika licha ya kilio cha mtu mzima hapa. Wataenda kwenye harusi kama wageni. Siku ya harusi ikafika mazee, kila mtu alikuwa na vibe kishenzi unaambiwa. Basi ni kucheza tu hapa. Lakini mama yake hakuwa na amani kabisa isee. Kanyimwa harusi yake na nini, lakini bibie alikuwa na kanyaga kanyaga tu. Noma sana isee. Kuna namna Mungu anajua njia ya kila mtu. Akikuondolea mtu, ujue kuna sababu ya msingi hasa. Hafanyi tu ili mradi. Cha msingi kuwa na subira tu, ukifika wakati wako atakupa mtu sahihi kabisa kwenye maisha yako. Si mnaona MONICA anavyofurahia eh? Na Chika anavyoteseka kwa sasa, si mnaona eh? Na huo ndo kama mwisho tambaleli safi kabisa linaitwa MONICA sehemu ya pili. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurua TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.